Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Leo nimepata fursa ya kusimama mbele za maustadhi wangu, walimu zangu. Nimeamrishwa, sikusimama kwa kuwa mimi najua kushinda walioko hapa, wala sikusimama kwa kuwa mimi nina ufasaha zaidi kushinda walioko katika mashekhe wakubwa, bal nimepewa nafasi hii nimweleze mmoja katika watu walioita mageuzi, walioita mabadiliko katika Afrika Mashariki, naye si mwingine ni Al-Habib Ahmad bin Al-Habib Saleh bin Alwi bin Abdullah Jamal al-Layl. Huyu bwana mwenye Badawi, ukisikia mwenye Badawi basi ni yule mtu sharifu, mwanachuoni, tabibu, mwenye kusulihisha, mwenye kutengeza, aliyetoa wanafunzi wasokuwa na idadi. Ni yule ambaye kwamba alioibadilisha mji wa Mombasa ukatambulikanwa kwa wanazuoni waliokuwa ndani ya Mombasa. Sababu ni huyu tunayemfanyia hauli leo. Leo tukiwa tuko hapa na kila aliyesoma katika mji wa Mombasa, basi elimu asasi na msingi umetoka kwa mwenye Badawi. Al-Habib Ahmad Badawi alizaliwa mwaka wa 1305 sawia na 1888. Alizaliwa wapi? Mwenye Badawi alizaliwa katika mji wa Lamu. Alizaliwa katika mji wa Lamu katika mazingira gani? Alizaliwa katika mji wa Lamu mazingira ya babake alikuwa ni mwanachuoni na mamake vile vile alikuwa ni mwanachuoni. Katika wanazuoni hawa na wasomi hawa wawili kukapatikana mwenye Badawi. Alilelewa vipi? Mwenye Badawi alilelewa, babake alimfundisha, akamwepusha na kila matezo na mambo ambayo kwamba hayana maana, mpaka akawa hajui gemu kama sisi tunavyoteza magemu sasa, hajui mitezo ambayo kwamba tunateza sisi, kila aina ya mitezo mwenye Badawi hakuyajua. Hata yale ya zamani pia alikuwa hayajui, kwa sababu yeye ameinukia na babake alimtweka masulia akimwambia kuwa wewe utakuja kuwa kiongozi. Nakumbuka mwenye Badawi alivyolelewa na kuwa hakuwa na matezo kabisa. Namkumbuka Salahuddin al-Ayyubi, vile alivyokuwa babake akimlakinisha kwa wewe utaifungua Baitul Maqdis, na mwenye Badawi alikuwa akilakinishwa kwa wewe utakuwa mtu ambaye watu utakuwa ukiwahudumikia, wewe utakuwa ndio ukiwasomesha. Kana kwamba mwenye Badawi ilikuwa Al-Habib Saleh alifahamu kwa huyu ndiye atakaye kutukua ilmu yangu na ndiye atakaye kutukua nasaba yangu, kwa sababu hakuna mwingine yoyote alozaa mtoto wa kiume katika watoto wa Al-Habib Saleh isipokuwa ni mwenye Badawi. Mwenye Badawi ukitaka kumweleza kuwa alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mwalimu kupita kiasi, kwa sababu ratiba yake alokuwa ameiweka ni ya kusomesha tu, kuanzia usiku akisoma kwa babake. Tulivyopokea kwa wazee wetu, nilikuwa akisoma masomo yake akisoma usiku. Kwa sababu gani? Siku alikuwa hasomi mchana kwa kuwa akipewa elimu peke yake, la, ni kwa sababu alikuwa na jukumu babake alompatia wakati wa mchana, hawezi kusoma wakati wa mchana, ikabidi awate kulala kwa ajili ya kusoma kwa babake. Mwenye Badawi miaka 18 hakuwahi kabisa kuata hata siku moja kusoma kwa mzee wake Al-Habib Saleh bin Alawi Jamal al-Layl, mpaka Bibi yetu Makhale akimweleza Ustadh Muhammad bin Sharif Said Albidh, ambaye kwamba vile vile Makhale itakuwa ni bibi yake Ustadh Muhammad, akimwambia mwenye Badawy sikuwahi kumuona akilala hata siku moja. Haya ni mambo ambayo kwamba kwetu sisi tulozoea kulala usiku na tulozoea kulala na mtana, tunaona haya mambo hayawezekani, lakini mwenye Badawy ndivyo alivyoishi. Sikuwa alikuwa halali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale watu wake huwapa nafasi wakapumzika. Wewe ukiwaona utaona husoma, lakini na hayo tumeyashuhudia kwa mashaka zetu walioko Hadhramut. Utaona mabwana hawalali, saa zote wahudumikia jamii, saa zote wasomesha, lakini pale anaposomesha saa nyingine ndipo pahali anapopumzika. Yaani ile pumziko lao ni katika kusomesha. Kama mimi na wewe pumziko letu ni kupiga koromo, wao pumziko lao ni kule kufanya nini? Kusomesha. Huyu ndivyo alivyokuwa mwenye Badawy. Mwenye Badawy bali alipokuwa akisomesha alikuwa akiwahudumia jamii. Si kuwahudumia jamii kwa kuwa yeye alikuwa ataka ubunge wala ugavana, la. Alikuwa akihudumia jamii kwa sababu ataka kuwashika mkono, kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye Badawy alikuwa akiwaangalia, akienda sokoni, ilikuwa kile pesa alionayo atahakikisha amenunua, amempatia mwanamke ambaye kwamba hana mume, amempatia yatima ambaye kwamba hana mzazi, kisha aonekane amebeba twisha au chakula chingi amekibeba, hakipeleki nyumbani kwake, bali alikuwa akipeleka na akizunguka kila pahali. Hivi ndivyo mfano mkubwa sana kwetu sisi watu wa kisasa tuweze kusoma kwa huyu bwana vipi alivyoweza kufaulu na vipi alivyoweza kuleta mabadiliko katika jamii. Mwenye Badawy, napenda nieleze janibi nyingine ya insania. Janibi ya insania ya mwenye Badawy ilikuwa ni upande wa kutibu watu. Akisoma usiku, ikifika akimaliza kusoma arudi msikitini, asubiri salatul fajr, kisha baada ya kusali salatul fajr aende akawatembelee na akawazuru wazee wake na makaburi. Akimaliza kuzuru kufanya ziara, arudi msikitini asomeshe saa moja kasorobo mpaka saa 2:30 huko msikitini usomesha. Akitoka hapo yuenda kuwahudumia wale wagonjwa. Nani mgonjwa katika watu ambao kwamba wahitajia, basi akaenda akiwahudumikia na akiwatibu. Huyu ndio mwenye Badawy. Kisa chake kimoja maarufu sana ni cha ule bwana alikuwa adui yake mkubwa, alikuwa hampendi mwenye Badawy hata kumuona. Siku moja mwenye Badawy amepita ile sehemu ambayo kwamba amezoea kutukanwa, amezoea kukejeliwa, akamwona yule bwana anayemkejeli na kumtukana hayupo. Likamshangaza mno, uko wapi huyu bwana? Mbona leo hakunitukana? Akaambiwa huyu bwana ni mgonjwa. Basi alikwenda mbio mpaka nyumbani kwake, akamtayarishia dawa, tena ile dawa iliyokuwa mzuri zaidi, akatukua akafika mpaka nyumbani kwake. Akifika akambishia, rubishia mkewe, akikurubia kwenye mlango auliza nani, asema ni mimi Ahmad, Ahmad Saleh. Akitungulia ni mwenye Badawy. Likamshtua mno, kwa huyu ni adui ya mume wangu mkubwa, leo amekuja kufanya nini huku nyumbani? Akamwambia, nimesikia kuwa mumeo ni mgonjwa, nimekuja kumtibu. Sallu ala alhabib. Akiingia ndani akatia ile dawa kwenye kikombe cha kahawa, kisha akaanza kunwa yeye, kwa sababu nini? Asidhanie labda pengine ile iliyopelekwa ni sumu badala ya kuwa ni dawa. Yule bwana akapewa dawa na mwenye Badawy, na Mungu akatia taufiki akapata shifa. Ikawa ndio sababu badala ya kuwa ni adui mkubwa akawa ni muhibi mkubwa. Hivi ndivyo walivyokuwa hawa mabwana, na tarehe yake ni kubwa, lakini hapa tuko mbele ya Ustadh Talib ambaye kwamba ni mmoja katika muarikh mkubwa, atazungumza zaidi na wakati hautoshi kumweleza mwenye Badawy, lakini kwa ufupi haya tuliyosikia ya mwenye Badawy na tabia zake mwenye Badawy, si muhimu kwa tumekuja hapa tukafanya sherehe kama hini ikiwa hatutotoka na athari.
Jiulize, je, wasoma kama alivyokuwa akisoma mwenye Badawy saa 8 za usiku uinuke usome, kuanzia saa 1 kasorobo usomeshe mpaka saa 2:30, kisha urudi washughulikie wagonjwa, kisha urudi tena usomeshe mpaka dhuhuri, kisha urudi washughulikie wagonjwa, kisha alasiri urudi tena usomeshe tasawuf, kisha urudi tena magharibi usomeshe fiqh, kisha baada ya isha pia alikuwa na durusi akiendelea nazo. Sisi ambao kwamba ni tulabi ilm, aina nahnu min at-tadris? Wewe ambaye kwamba ulipata shahada wasomesha wakati gani? Wamsomesha nani? Wewe ambaye kwamba unaiona umekuwa ni mmoja katika wenye kupewa spika kuzungumza, je, umeweza kuwahutubia watu kwa akhlaqi zako kabla ya maneno yako? Haifai tuondoke hapa kwa tusifu mashallah, kulikuwa na alfia nzuri imevaliwa na yule aliozungumza mashallah amezungumza kwa uzuri mno, amevaa na kijibao. Haitoshi, lazima hauli ibadili. Unajua maana hauli ni mwaka, na maana hauli ni atahawul, kubadilika. Lazima hauli iwe itabadilisha maisha yetu. Hii ndio message muhimu zaidi kushinda yote niliyozungumza. Mwenye Badawy ikiwa tutaka tumzungumze na kumfahamu, basi mwanzo kabla hayajazungumza ndimi zetu, zizungumze akhlaki zetu, ndipo tutakapo kufaidika na mwenye Badawy, na mwenye Badawy atabakia ndani ya vifua vyetu na ataleta athari nzuri katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie katika kila la kheri, atujalie ni wenye kusikiliza mazuri na kuyafuata. Mwenyezi Mungu inshallah asitutoe pahali kama hapa isipokuwa ametupa baraka za mabwana hawa. Rabbana mfa'na bibarakatihim, e Mola tunufaishe kwa baraka zao. Rabbana mfa'na bibarakatihim wahdina alhusna bihurmatihim, utuongoze mazuri kwa utukufu wao. Wa amithna fi tariqatihim, utufishe katika ndia zao. Wa muafatihim min alfitan, na utuepushe na utujalie wenye kuepuka na kuepushwa na kila fitna. Na tukiwa tumekosea, shekhe langu na mlezi wangu Alhabib Ahmad Mansab yuko atanirakibisha, Ustadh Khattab Khalifa, shekhe langu Sheikh Abud Muhammad pia yuko hapa ikiwa tumekosea, na Ustadh Talib vile vile, na wote walioko hapa wastahiki kunirakibisha pale nitakapokuwa nimekosea. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie katika kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوا على النبي.